Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Alhamdulillah, tumeafikiwa tena kuja kuendeleza vipindi vyetu katika An-Nisaa TV, na kile ambacho kwamba tutakachokieleza katika wakati huu ni kwamba tuangalie hali ya familia ya zamani ilivyokuwa na ya kileo ilivyo, tofauti ambazo kwamba zapatikaniwa katika famili au usra wa kizamani, hali zao zilivyokuwa na hali zetu leo ziko sawa na wao, ili tuweze kuigiza ikiwa hatuko sawa, na ikiwa tuko sawa, ili tuweze kushindana sisi na wao. Lakini kihakika la amri ni kwamba hatuko sawa na wao. Familia za leo haziko sawa na watu wa zamani au salafu na saleh. Zamani ilikuwa family imejengeka na mahaba ndani yake, usra umejengeka na usaidizi ndani yake, family imejengeka na uchaji Mungu ndani yake, family imejengeka na kila jambo ambalo kwamba ni jema ndani yake. Ni mfano mdogo ambao tupata kutoka kwa Sayyidina al-Junaid al-Baghdadi. Mfano huu ndio utathibitisha kwamba famili za zamani au usra wa zamani ni tofauti na wa kileo, kulingamana na maisha ambayo kwamba walivyokuwa wakiishi zamani na maisha ambayo kwamba wanaoishi leo. Junaid al-Baghdadi rahimahullahu alikuwa ana jirani yake. Jirani huyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba yufanya biashara ya riba, yuwala haramu. Sasa na jirani huyu alikuwa ana kijakazi chake, na kijakazi chake ni maana kwamba yule kijakazi afanya kwa yule jirani ya Junaid yuwala vile vitu ambavyo kwamba yule jirani anazomletea, ikiwa ni vya riba, ikiwa ni vya haramu, akawa yule kijakazi ndio vitu ambavyo kwamba anavila kutoka kwa yule mwajiri wake. Siku moja Sayyidina al-Junaid al-Baghdadi rahimahullah aliingia nyumbani kwake. Alipoingia akamkuta mtoto wake mdogo yuanyonyeshwa na jirani, kijakazi wa jirani, afwan, yuanyonyeshwa na kijakazi wa jirani. Sayyidina Junaid alipomuona yule kijakazi yamnyonyesha yule mtoto wake, akakasirika, akapiga kelele, akamwambia, madha tafalina ya jaria, unafanya nini ewe kijakazi? Yule kijakazi mubashar wa kumuona Junaid amekasirika na kumuuliza wafanya nini, akatoa nyonyo lile kwa yule mtoto mdogo aliyokuwa akinyonya. Junaid akamchukua yule kitoto chake akawa yuamtapisha yale maziwa ambayo kwamba aliyokuwa amenyonya kwa yule jirani au kwa yule kijakazi wa jirani. Jamaa walipomuona Junaid amtapisha mwanaye kwa yale maziwa aliyonyonyeshwa na yule kijakazi wa jirani, akamuuliza, mabika ya imam, mbona unafanya hivyo? Wale majirani waliokuwa karibu na yeye, mbona unafanya hivyo? Limadha fa'alta dhalik, au limadha tafalu dhalik, wafanya nini? Mbona nini unachofanya? Sikia jawabu ambalo kwamba Junaid al-Baghdadi aliowapa wale ambao kwamba waliokuwa wakimuuliza unafanya nini. Junaid akamwambia, jirani yangu biashara ambayo kwamba anayofanya ya riba, jirani yangu biashara anayofanya ni haramu, na huyu kijakazi ambaye anamnyosheza mwanangu ni maana ya kwamba anakula cha riba, anakula cha haramu, kile ambacho kwamba kinacholetwa na bosi wake. Na mimi nimemuona akimnyonyesha mwanangu, ni maana ya kwamba anaingiza chakula cha haramu kwenye tumbo la mtoto wangu, anaingiza vyakula vya riba kwenye tumbo la mtoto wangu, na mimi siridhii mwanangu akuwe katika ulaji wa haramu, ama akuwe kwa kula vitu vya haramu.
Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innahu la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin annaru aula bihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hatoingia peponi nyama yoyote ambayo iliyokuwa kwa kula haramu, au nyama yoyote ambayo iliyovimba kwa ulaji wa haramu, au nyama yoyote ambayo kwamba uliotoa kitumbo kwa kula nyama chakula cha riba. Sasa baada ya kwamba Mtume amesema haya, ni kwamba mwanangu atakapokuwa na maziwa ya huyu kijakazi, ni maana amekulia na vyakula vya haramu, na mahali pake siku ya Kiyama atakuwa ni motoni. Akawa Sayyiduna al-Junaid yuwamtapisha mwanaye ili mwili wake usikue na vile vya haramu anavyokula yule jari kwa bosi wake. Hapa utapata waqfu taammul. Sayyiduna Junaid amtapisha mwanaye ili asikue mwili wake au usinenepe mwili wake kwa ulaji vya haramu. Ni kuonyesha ya kwamba alikuwa na harisan mwanaye ale vya halali, alikuwa na harisan mwanaye aepukane na vile vya haramu. Tujiulize sisi, tumewahi kuwahifadhi watoto wetu na vitu vya haramu anavyokula mtoto yule? Tumewahifadhi wake zetu kula vya haramu? Tumewahifadhi familia zetu kula vya haramu? Je, tunapupa sisi kutaka familia zetu ziwe zenye kuingia peponi kwa kula vya halali? Kila mmoja ajiulize swala kama hili. Utakapojiuliza na ukapata jibu, ndio utajua familia ya sasa na familia ya zamani iko sawa. Suala jawabu litakuwa la. Hatujawahi kuwakataza watoto wetu wale vya halali vya haramu. Hatujawahi kuvyakataza wake zetu wale vya haramu. Hatujawahi kuwakataza familia zetu zile za haramu, bali sisi wenyewe twaenda mbio kuwaletea vya haramu ili wapate kupitisha siku. Bali sisi wenyewe twawaletea vya haramu ili waonekaniwe wamependeza katika mavazi yao. Bali sisi wenyewe twawaletea vya haramu ili waonekaniwe wamenona viwiliwili vyao, tupate kusifiwa ya kwamba fulani amwangalia mke wake. Wallahi, tunaposoma mashhad kama haya kina Al-Junaid al-Baghdadi na mawaqif ya kina Al-Junaid al-Baghdadi, tukiangalia hali zetu ambazo kwamba tulizonazo kwa leo, aina nahnu min haulai, aina nahnu min haulai, sisi tuko wapi na hawa watu ambao kwamba zamani walikuwa kimcha Mungu? Ni wangapi kwetu sisi leo hima yetu ni ya dunia peke yake, hatuna hima ya akhira. Hawa walifikiria mbali, jicho lao likawa lafikiria mbali, jicho lao likawa laona mbali, jicho lao likawa laona uwanja wa mahshar wa siku ya Kiyama, jicho lao wakawa angalia pepo na moto, wataweza kuingia vipi peponi na wataweza kuepukana vipi na moto. Lakini sisi macho yetu ni kuangalia hapa mbele, hatujali. Kwa kuwa macho yetu ni kuangalia hapa mbele, hatujali tunakula vya halali au tunakula vya haramu. Muhimu ni kwamba tuishi tu kwa maisha ambayo kwamba mazuri, hata tukala vya haramu, tuvae vizuri vya haramu, tule vitamu vya haramu, tunywe vitamu vya haramu, tupande vipando vizuri vya haramu, tukae majumba mazuri ya haramu. Hatujali mali yale ambayo kwamba tunayotumia min alhalali am min haram. Ndio hali ambayo kwamba tunalionao. Kwa hivyo tukitaka kufaulu katika maisha yetu leo sisi maashara alhudhur, maashara sada, ndugu mtazamaji, ni kwamba tusome kumbukumbu za watu wa zamani. Zile kumbukumbu ndizo ambazo kwamba zitaweza kututoa katika lindi la uharamu kutupeleka lindi la halali. Zile kumbukumbu ndizo ambazo kwamba zitakazotutoa katika giza la haramu kutupeleka giza la halali.
Amesema kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipobashiria ulimwengu huu ambao kwamba tulionao, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yubali almar'u bima akhadha almal amin halalin am min haram, kwamba zitakuja zama watu watakuwa hawajali wanachokituma katika mali, mali yale wameyatuma katika halali au mali yale ametuma katika haramu. Na zama hizo alizobashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo hizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachokisema hutokea. Ni zama ambazo kwamba tulizonazo, hujali unachokula chotoka wapi, si walimu, si mashekhe, si wafuasi wa walimu, si wafuasi wa mashekhe, si wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jumla, wote wanakula vya haramu. Wanapopata twende kazi, wenyewe hukuambia inna Allah ghafurur rahim. Vikija vya halali twende kazi, hukuambia hiki ndicho kinachofaa kuliwa. Kila mahali hutolea istidlali na ishara dalili ya kwamba wafaa kula kwa sababu nimesongeka. Tumesongeka. Umesongeka vipi wewe kama Muislamu? Na wajua ukichukua cha mtu pale huwezi samehewa mpaka akusamehe yule ambaye kwamba aliochukua chake. Ukichukua cha mtu utaenda kufanywa kisasi siku ya Kiyama. Ukichukua cha mtu utakwenda kuwa ni muflis siku ya Kiyama. Kisha sema inna Allah ghafurur rahim. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, tuangalie kumbukumbu za waliotangulia, vile ambavyo kwamba walivyoweza ishi na familia yao. Mmoja akiwa Al-Junaid al-Baghdadi, namna anavyoishi na familia yake, namna alivyokuwa na pupa familia yake, ambavyo wanavyotaka kula vile vitu ambavyo kwamba wanavyotaka wale. Mwenyezi Mungu arhamu salafuna saleh, Mwenyezi Mungu awaridhie salafuna saleh. Zilikuwa ni zama zao famili zikimwogopa Allah jalla jalaluhu. Zama za salafuna saleh walikuwa wakimcha Allah jalla jalaluhu, walikuwa hawali viharamu. Mke akimwogopa Allah jalla jalaluhu, mume akimwogopa Allah jalla jalaluhu, famili nzima ikimwogopa Allah jalla jalaluhu. Walikuwa paka watoto, mke auliza na akimuhusia mume wake wakati anapotoka, akimwambia ibtaid an akli alharam, epukana na kula vya haramu. Watoto wakimuuliza baba yao kile ambacho kwamba atakawaletea wakati wanapokuja, kama leo tunavyouliza baba, unaletea nini, zawadi gani? Sasa watoto walikuwa wakiwauliza mababa zao, utatuletea nini, na hiko utakachotuletea ni cha halali ama ni cha haramu? Ilikuwa ndio hali ya watu wa zamani ilivyokuwa, ilikuwa ni hali ya familia ya zamani ilivyokuwa. Lakini maalasaf hali kama hii hakuna kwetu. Msome Saidina Umar ibn al-Khattab. Saidina Umar siku moja mke wake ambaye ni Ummu Kulthum alimuingilia nyumbani. Saidina Umar alisikia harufu ya manukato kutoka kwa mke wake. Saidina Umar aliposikia ile harufu ya manukato inayotoka kwa mke wake, akamuuliza, min aina laki hadhihi raiha at-tayyiba, umeitoa wapi ni harufu mzuri? Na hii ni swali ambayo kwamba kila mama na baba afaa kumuuliza mwanae. Unapomuona binti yako amekuja nyumbani na kizuri, muulize umekitoa wapi, hali ya kuwa hukumpa wewe. Unapomuona mwanao amekuja nyumbani na kitu ambacho kwamba hujawahi kukiona pale nyumbani, ukiuliza amekitoa wapi. Lakini maalasaf hizi tabia hakuna katika Uislamu wetu, hakuna katika familia zetu, hakuna wakati wetu wa sasa tulionayo. Waweza kumuona mwana ameingia na iPhone 15, humuulizi antoka nayo wapi. Wewe mwenyewe hata hiyo yeboyebo huna uwezo wa kununua nayo. Yeboyebo huwezi kununulia, huwezi kujinunulia wewe, lakini binti yako amekuja na iPhone ambayo kwamba kujikusanya kwake mpaka kuipata kwako huchukua miaka 3, lakini humuulizi ameitoa wapi. Mwanao amekuja na vazi zuri, humuulizi amelitoa wapi. Na sio sunna ya mitume Muhammad, mitume wote kwa jumla. Mitume walikuwa wakiwauliza hata watoto wao wanapokuja mapema majumbani. Angalia Nabii Allah Shuaib, wanao watoto wake walipokuja mapema wakati wanapokwenda kulisha mbuzi, siku hiyo akampata Musa akawasaidia, akawauliza, mbona mumekuja mapema leo, kuna nini? Mtoto akamwambia tumenoshezwa mbuzi na nani na fulani, nendeni kamuiteni aje hapa tujue lengo la kwamba yeye akawanoshezea kwa lipi.
Lakini akawa watoto wamemsifia baba yule Nabii Allah Musa, ile hali yake alionao, ya abati istaajiru inna khaira man istaajarta alqawi alamin. Akawa mahalu shahidi kwamba aliwauliza, na Sayyidina Umar alayhi radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amuuliza mke wake, umetoa wapi ya manukato? Ukifahamu kwamba mke alikuwa amewekezwa katika Baitul Mali upande wa manukato ili auze manukato na asichukue ujra katika yale manukato ambayo kwamba Saidina Umar aliyomwekea wakati wa khilafa wake. Bimaana mke wake akae kwenye Baitul Mali upande wa mafuta, auze yale mafuta, asijaribu kuchukua ujra katika uuzaji wake na asijaribu kutumia kile ambacho kwamba alichouza. Na mke akamweka mama mwingine mwenye kufanya hiyo kazi akiitwa Naimatul Attara, amwambia Saidina Umar kwamba haya mafuta nimeyatoa. Ameingia Naimatul Attara, na ni mwanamke ni mashuhuri muuzaji wa mafuta wakati huo, yuauza na yuanunua. Saidina Umar akamuuliza mke wake, kisha baadaye Naimatul Attara alipoingia, nikafungua kile kichupa kutaka kunusa yale mafuta yanukia mazuri, kama vile tunavyokwenda madukani, mafuta yanapouzwa hutoa upaka kidogo twanusa. Sasa yule mwanamke ama Umm Kalthum alifungua ile mafuta Naimatul Attara, mwenye kuuza mafuta huyo, afwan, hakuwekwa na Umm Kalthum, yeye mwenyewe alikuwa yuuza mafuta huyo Naimatul Attara. Alipofungua kile kichupa kikacheza kidogo, mafuta kamwagikia, yakamwagikia katika nguo yake. Aliposikia Saidina Umar radhiallahu anhu wa ardhah maneno ya Umm Kulthum, akamuuliza, tadruna madha faal, wajua ulichokifanya? Umepaka mafuta ya haramu kwenye nguo yako. Saidina Umar akamvua nguo ile, akaiweka kwenye maji, akaifua, akaikausha, ikawa mafuta bado yapo, akairegesha tena, akaikausha, akaifua, akaikausha, mafuta yapo, mpaka mafuta yakawa ni yenye kuondoka katika nguo ile, na mafuta yenyewe yalifanya tu kujimwagikia, hakuyamwaga, kujimwagikia kwenye nguo. Akamwambia mke wake, ya Umma Kalthum, la tut'imina naran fi ajwafina yawm alqiyama, usituingizie moto katika majumba yetu siku ya Kiyama. Huyu ndio Saidina Umar. Lini sisi mangapi tunafanya? Amwambia mke wake avua nguo, akafuliwa mara kwanza, mara pili, mara ya tatu, mpaka harufu ya mafuta kamalizika. Kisha amwambia la tut'imina naran fi ajwafina yawm alqiyama, usituingizie moto katika majumba yetu, katika matumbo yetu, katika kiwiliwili chetu siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Hivi ndivyo inavyotakaniwa aila zetu ziwe. Kila jambo la haramu awe lenye kuliepuka, kila jambo la haramu tuwe ni wenye kulikimbia, tuwe twausiwa na wake zetu tunapotoka kwenda makazini, tuwe ni watu ambao kwamba twenda kutafuta vya halali kama vile walivyokuwa wa zamani. Mume anatoka amwambia ittaqillaha fina fiya wa fi auladika. Mke amwambia mume, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi na watoto wako, usile vya haramu, tuko tayari. Fa inna nasbir ala ju'i dunya wala nasbir ala adhabi nari yawm alqiyama. Twaweza kusubiri njaa ya dunia, lakini hatuwezi kusubiri adhabu ya moto wa siku ya Kiyama. Ndivyo wake wa zamani walivyokuwa. Lakini mke wa leo kwambia nenda nyonga, ua, piga kamama, lakini tusilale njaa, watoto wasilale njaa, watoto wapate kula. Sasa unapokwenda hutaki kujua ikiwa ni kuiba, ikiwa ni kuuza vya haramu, ikiwa ni kuchukua vya haramu. Almuhimu mwanao ale, mke ale. Ilikuwa sio hali ya watu wa zamani, hali zao zilivyo kwa familia zao ni watu ambao kwamba walikuwa wanaogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, watu ambao walikuwa wanaogopa moto wa siku ya Kiyama. Siku moja Rabiatul Adawiya rahimahullah, baba yake alimjilia na chakula akamwekea mbele yake.
Rabiatul Adawiya, mwanamke wa Kimasar ambaye kwamba alikuwa ni waliya, alikuwa ni mdogo, akamuuliza baba yake, e baba yangu, hiki chakula ulichokileta min halalin am min haramin, chatoka kwa halali au chatoka kwa haramu? Umekipata kwa halali au umekipata kwa haramu? Baba yake akamwambia mukhtabiran, kumfanyia mtihani. Baba akamwambia mwanae, ya bunayya, wa idha kana min haramin wa lam najid ghaira madha naf'al, ikiwa ni cha haramu na hatukupata kingine isipokuwa ni hiki hiki cha haramu, tutafanya nini? Wakiuliza ni cha halali ama cha haramu, sawa. Ikiwa ni cha haramu na hatukupata kingine isipokuwa ni hiki hiki cha haramu, tufanye nini? Na utafanya nini? Rabiatul Adawiya akamwambia baba yake, ya abata, idhan nasbiru ala ju'i dunya wala nasbir ala adhabi an-nar yawm al-qiyama, ikiwa ni cha haramu basi tutasubiri njaa ya dunia, hatukili, hatutokula hiki chakula, kwa sababu tuna uwezo wa kusubiri njaa, lakini hatuna uwezo wa kusubiri adhabu ya siku ya Kiyama. Adhabu ya siku ya Kiyama ndio hali ambayo kwamba ilivyokuwa, na ndio maana majumba yao yakawa na baraka, kwa sababu ulaji wa halali huleta baraka. Ulaji wa halali huleta baraka nyumbani, huleta mapenzi nyumbani, huleta saada nyumbani, huleta rahma nyumbani. Nyumba inakuwa katika malezi ya takwa, inakuwa katika malezi ya imani. Nyumba inapatikaniwa usomaji wa Al-Qur'ani, nyumba inapatikaniwa dhikrullahi, watu wanaamka kusali alfajiri kwa jamaa, kwa sababu moja lenye kufanya wewe ushindwe kusali ni ule ulaji wa haramu, kwa sababu ulaji wa haramu hukutoa, hutia udhalla, dhalla katika moyo wako, hutia uvivu katika moyo wako. Lakini ikiwa ni ulaji wa halali hukuinua kwa baraka za halali uweze kuswali, kwa baraka za halali hukosekaniwa utukanaji au kuwavunjia heshima wazazi, kwa baraka za halali huondoshewa mashakili ya nyumba ya usra ndani ya nyumbani mwako. Kwa baraka ya halali watu hupendana ndani ya majumba. Ndio utapata majumba ya zamani yalikuwa yakiishi katika masala ya saada, katika furaha, lakini leo furaha imekosekaniwa. Tutafuta chanzo cha kukosa furaha ni nini? Chanzo cha kukosa furaha ni ulaji wa haramu. Kwa hivyo tukiweza kuweka majumba yetu na majumba ya zamani, tofauti yake ni kwamba majumba ya zamani yalipata furaha kupitia ulaji wa halali. Majumba yetu ya leo yamekosa furaha kwa kupitia ulaji wa haramu. Majumba yetu leo hakuna uelewano kwa kukosa kula vya halali. Majumba yetu ni majumba ambayo kwamba yamekosa nuru kwa sababu ya ulaji wa haramu. Zamani ikapatikaniwa yote hayo, baraka, nuru, maelewano, kila jambo likapatikaniwa, lakini maalasaf tulipo achana na vile vya halali, ni maana tukamuingiza shetani katika majumba yetu, na ndio maana mashakil yapatikaniwa, khilafati yapatikaniwa katika majumba yetu kwa sababu ya ulaji wa haramu. Kwa sababu kila mwenye kula vya haramu lazima aone ukuba yake, lazima aone ukuba yake kabla hajakufa. Ataona ukuba yake katika ugonjwa, ataona ukuba yake katika hamu nyingi, ataona ukuba yake katika ukosefu wa adabu watoto wake, ataona ukuba yake katika kuasiwa kwake na mke wake na kukaa kichwani mwake. Utaona kila mashakil. Chanzo ni kwamba ni ulaji wa haramu, ulaji wa haramu, kwa sababu unaletwa na shetani. Shetani anaondosha baraka katika majumba, hashashatin fiha shayatin. Kwa hivyo majumba yetu ikiwa twataka yawe na baraka, ni turudi tule vya halali, tuache kula vya haramu, tuache kufanya biashara za haramu. Hapo ndio tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye neema na saada katika vilivili vyetu na majumba zetu, na ni watu ambao kwamba twaweza fanya kama hili, twaweza fanya jambo kama hili, kwa sababu ikiwa zamani waliweza kufanya na sisi pia twaweza lifanya ikiwa twataka. Lakini ikiwa hatutaki, tutabaki pale pale kuwa na shetani. Ndio maana leo hata dua zetu tukiziomba hazijibiwi, kwa sababu ulaji wa haramu mwingi, uvaaji wa haramu mwingi, uangaliaji wa haramu ni mwingi.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema itafika wakati mtu anakula haramu akiinua mikono yake haijibiwi na Allah jalla jalalu. Hakuna shifa inayopatikaniwa, hakuna takhfifu inayopatikaniwa, hakuna mushkil ambao kwamba unaondoka. Kula vya halali. Sikia Bwana Mtume wako anavyosema, ayuha nas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapendi isipokuwa vitu vizuri. Na Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile alichoamrisha mitume wake, ya ayuha rusulu kulu min tayyibati minat tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Enyi mitume, kuleni vizuri na mufanye mema, kile ambacho kwamba mnachokifanya mimi nakijua. Kisha akawaambia waumini na wao, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mumeamini kuleni vizuri ambavyo kwamba tulivyo waruzuku. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa na mtume na ndivyo tuamrisha mwana mtume Muhammad na Mungu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwamba yahitajika tule vizuri, kwa sababu tukila vizuri tutakapojibu kuomba tutajibiwa. Tukila vya haramu utapata Mtume Muhammad akawa yuendelea na maneno yake, ataja mtu aliye safari ndefu, mtu aliyepigwa na vumbi, mtu mwenye mashungululu kwa nywele zake, anainua mikono yake, ya Rab, ash'atha akhbar yamuddu yadahi ila sama, ya Rab, ya Rab. Mtu huyo mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lidhalika. Mtu huyo amekula viharamu, amekulia viharamu, amekunywa kwa haramu, amevaa viharamu, kisha anainua mkono muomba Allah, ya Allah, mke wangu ni mgonjwa, mpe afya. Utajibiwa wapi? Ya Allah, tuna mashakili majumbani, utajibiwa wapi? Ya Allah, mwanangu hasikii, utajibiwa wapi? Wewe mwenyewe ni mlaji wa haramu, ni mlaji wa haramu, unachukua viharamu, unafanya viharamu. Kwa hivyo hii ndiyo nyumba ya zamani ilivyokuwa. Tuacheni viharamu, tuleni vihalali ikiwa tutaka mashakil majumbani mwetu yamalizike. Ikiwa hatutaki mashakil majumbani mwetu yamalizike, basi tuendelee na mwendelezo wa kula viharamu, na tutakuja kuona vile ambavyo kwamba tunavyo vile athari yake kwa vipando vyetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wake zetu, mpaka kwa wazazi wetu, ni kwamba hakuna maelewano, na ndio hali ambayo kwamba tuliona. Hii ni kwa ufupi ambayo tumeonyesha famili za zamani na famili ya kileo, hali ambayo kwamba ilivyokuwa zamani sio ya kileo, ya zamani sio ya leo. Sasa tunapotaka kunusurika na ya leo tulionayo, tuigize vya zamani, tusiwe ni watu ambao kwamba tunajifanya hamnazo pote la pote. Almuhimu gurudumu liendelee mbele, hayo mengine Allah anajua, ndio hali tulionayo. Usifanyie istizai Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, madama amekwambia ule vihalali, basi kula vihalali. Amekwambia acha kula viharamu, basi vikimbie viharamu kwa hatua kubwa sana na ndefu sana na mbali sana, ili uweze kupata yale Allah Jalla Jalaluhu, kwa sababu anapokuamrisha huwa kina manufaa na wewe kile ulichoamrishwa nacho, anachokukataza unapokatazika nacho kina manufaa na wewe, bimaana ukiingia katika kile ulichokatazwa kina madhara kwako wewe. Kwa hivyo tufuateni amri za Allah ili familia zetu ziwe na mwongozo mzuri na mwelekeo mzuri katika dunia na kesho akhira. Tukomeni hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asallallahu awqatakum wa ila liqa. Shukran jazilan wa assalamu alaykum wa afwa minkum.
Hii ni An-Nisaa TV.